Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ameamua leo kidogo aweze kuwasemea wasanii ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, ambao wanaweka kipaumbele madawa ya kulevya na wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kufanya mziki wakati zina madhara na baadaye watakuja kuharibikiwa kwenye mziki wao. Ameamua kidogo aweze kuliongelea hili swala kwa kina, kwa sababu anaona wasanii wenzake kila kukicha wanazidi kupotea. Wanaamini labda kutumia madawa ndio yanawaboost waweze kufanya muziki vizuri, kuna watu wengine wanaamini kwamba nikishavuta dawa mimi labda nikivuta bangi ndio napata mzuka wa kuingia studio na rekodi nafanya nini, lakini bila kujua mwisho wa siku wanajaribia wao kama wao. Nay wa Mitego, naongea Haji Manara kwa sababu nimetoka kuongelea issue za Haji Manara. Nay wa Mitego bana ameamua aandike ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuwaomba wasanii wenzake hizi issue waziache kwa sababu zina madhara sana, zina madhara sana. Madawa ya kulevya sio mazuri. Ameamua kuwasemea. Unajua mara nyingi wasanii wapo kwa ajili ya kusemea watu, lakini Nay wa Mitego yeye ameamua pia kuwasemea wasanii wenzake ambao pia ni watu kwamba jamani, wasanii tuacheni kutumia madawa ya kulevya, yatatuharibu na mwisho wa siku tutakuja kutoka kwenye njia. Kwa hiyo ni bora tufocus na kitu ambacho tunakifanya, kitu ambacho raia wengi wanatufahamu sisi ni wasanii. Kwa hiyo ni bora tu focus kwenye mziki wetu tu na haya mambo mengine tuyaache. Akasema kwamba kwenye music industry kuna tatizo kubwa sana la wasanii kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwenye music industry kuna tatizo kubwa sana la wasanii kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Nowadays imekuwa ni too much, imekuwa ni too much kabisa. Yani ni kama fashion, yani wanaona ndo unyamwezi fulani hivi kutumia dawa za kulevya. Ni vile tu bado hajafika, hamjapata madhara. Hatua mbaya ikifika na kugundulika, mtagundulika kufuatana na madhara ya madawa kulevya. Tahadhari jamani, kabla ya hatari. Kama kuna cha kufanya ni sasa kuokoa ili janga. Kwenu wadau, it's me Rais wa Kitaa nimeongea. Lakini anasema kwamba kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kutumia madawa kulevya, hasa wasanii. Yani anawashauri wasanii, anasema kwamba imekuwa ni too much, yani ni kama vile fashion. Yani wanaona ndo unyamwezi kutumia madawa. Ni vile tu bado hawajafikia hatua mbaya na kugundulika kufuatana na madhara ya madawa. Tafadhali jamani, tahadhari ichukuliwe mapema. Yeye ndo kama rais wa kitaa ameweza kuongea hilo swala. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari, wasanii pia ambao wanatumia hizo mambo waache, kwa sababu najua mwisho wa siku ni kuja kuaibika, ukuja onekana umeshakuwa wateja, mwanzo kupelekwa soba, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo wewe kama wewe inabidi uchukue tahadhari mapema sana, ambaye ni wasanii husika ambao wameweza wanajijua wao utumiaji wa hizo dawa, wanajielewa kwamba ni akina nani. Kwa hiyo naamini kabisa ujumbe huu utakuwa umewafikia kwa wahusika. Nay wa Mitego ameweza kuwasilisha ndio wasema. Kwa hiyo wote ambao wanatumia wanaomba kuweza kuacha mara moja, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Mwisho wa siku tunaona kina Raisi walivyokuwa, tunamuona kina Paulina Zongo, kina watu ambao wafahamu Paulina Zongo ni mdada fulani ambao alikuwa kwenye kundi la East Coast kitambo sana. Alikuwa anaimba kweli kweli kipindi hicho. Mambo maji yakishamwagika yazoleki, tan tan ta sister sister, kitambo sana. Kwa wale ambao vijana wake 2000 kueleza ngoma ni kazi kweli kweli, lakini kwa sisi ma legend ndo za kwetu. Paulina Zongo alifikia mpaka hatua akawa kama vile chizi fulani hivi. Juzi kati hapo kama amemkamata akampeleka soba, lakini mwisho wa siku tena akatoweka kule, mambo yakaendelea kuwa yale yale. Umeona? Kwa hiyo madawa ya kulevya kikweli kwa wasanii wetu yanawaharibu. Inabidi waache, kama Nay wa Mitego aliweza kushauri wasanii wenzake kwamba jamani, issue hii tabia ya kuvuta madawa sio nzuri, tusijione kama vile sisi tumewin, sisi ni wajuaji kwa sababu eti au ni ujanja kuvuta madawa ya kulevya. Kwa mwisho wa siku tunajaribia sisi wenyewe, tunaharibu maisha yetu, tunaharibu muziki wetu na sanaa kiujumla. Tunaweza kuonekana wote ni wa aina hiyo, wote ni wavutaji tu, hakuna ambaye ni mwema. Kwa hiyo anawashauri muweze kuacha, mtulie, mfanye vitu vingine ambavyo ni positive.
Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa rais wa kitaa umeshaongea, umemaliza. Wasema kwamba na Harmonize pia anavuta mpaka kinyesi jamani. Wasema huu ujumbe unaenda kwa Konde Boy. Naona siku hizi kila msanii anakuwa na mwandama tu Harmonize. Wasema Tanzania nimefanya comedy ya pata karne sasa Stoboy, nimefanya maamuzi magumu kuwasumbua kwenye okay. Wanasema kwamba watajua wenyewe, watumie wasitumie, sisi hatuna shida. Wanasema kwamba huyu analengwa Makonde tu, lakini sio Makonde. Yeye akasema kwamba imekuwa ni fashion kwa wasanii wengi. Sasa hivi kila msanii anatumia haya madawa kulevya. Kwa hiyo Mitego yeye akasema kwamba jamani, tuchukue tahadhari mapema sana, kwa sababu inaonekana itakuwa too much. Kila mtu anakimbilia kwenye madawa ya kulevya, kitu ambacho sio kizuri. Mwisho wa siku unakuja kuharibikiwa, unaharibikiwa maisha yako. Kwa madawa sio mazuri. Serikali pia inakemea hizi issue, madawa ya kulevya sio mazuri, jamani tuache, tuache. Ndio hivyo, watu kuacha huwa hawataki kuelewa. Wakishakamatwa ndo wanaanza kusema kama wanaanza kujutia, oh, mara mimi si ningekuwa ningejua tu ningefanya kile hiki. Lakini mwanzoni kipindi wanakuonya uache ulikuwa usikii. Wanasema kwamba rais wa kitaa kashaongea, nani abishe sasa tena? Anasema fact sana hii brother, True Boy umeongea ukweli. Sema Makonde kazidisha sana, kazidisha mno. Wanasema kwamba nasikia Asake pia anavuta, alizidisha dozi hadi akaenda kulazwa. Ambayo ni Mondi sasa hapo anaambiwa. Wanasema kwamba rais wa kitaa kaongea, Asake wa Tandale ndo hatari kabisa. Wasema msanii wetu pendwa anasikia zinamvuma tu. Wasema hizo dawa za kulevya zina maana gani? Ni kama kilevi au inakuwaje? Wasema kwamba waache jamani, wapate maugonjwa. Wengine ni wasanii, wengine wengine ni wasanii, wengine huku mtaani wanaiga kwa wasanii. Kwa wanaotumia ni wengi, sio wasanii tu. Nay wa Mitego, ongelea wote. Okay? Wasema kama kawaida yake Nay wa Mitego ameamua kuanza kuachana wale wote ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kina nani sasa hao? Hajawataja kwa majina, mkizingua anawataja hata kwa majina. Unasema kwamba jamaa kaongea ukweli, kuna msanii mmoja nasikia sasa hivi ndo starehe yake. Yaani kuna msanii mmoja hapa Bongo mkubwa na jina lake ni kubwa, madawa ndo starehe yake, anafanya anavuta mno. Unasema kwamba kwani ni kina nani hao? Si wataje majina tujulikane. Msanii gani wa hip hop na wajulikane, msanii gani wa hip hop unakuwa ni moga moga? Taja majina mzee baba, taja majina tujue nani anayevuta nani asiyevuta. Hilo ndio tunalotaka sisi na sio kutuandikia maneno bila kukamilisha sentence. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.